Mnaishi pamoja.
Hapana, yani hali jamani.
Kuna watu umewapunguza kwenye maisha yako baada ya kuingia kwenye maisha ya ndoa?
Hali. Hapana, mimi sina watu wengi katika maisha yangu, kwa hiyo waliokuwepo ndio wale wale tu. Yes.
Mimi nadhani Mr. Yumbo atajibu zaidi kuhusiana na hilo.
Okay. Ya Sipako.
Inapatikana Morocco.
La harusi, la nikaa.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Sio kwa sababu ya bei, by the way, ni kwa sababu ni vazi ambalo nilivaa katika siku muhimu sana ya maisha yangu, na pia nilipewa zawadi actually. Kwa hiyo walionipa pia zawadi ya ile vazi ni watu ambao nawathamini sana na nilifurahi sana. Yes. Kwa hiyo it's a dress that I cherish sana. Yes.
Turudi kidogo kwenye Sparkle.
Okay.
When it comes kwenye masuala ya lotion, ngozi na nini, si mara nyingi watoto wa kiume tunakuwa tuko nyuma sana. Hatujali, mtoto wa kiume ukishaoga umekula zako mgando, unaamsha maisha yanaenda. Of course kwenye upande wa hii Sepako, sisi wanaume tunaweza tukapata ya kwetu ama special kwa ajili ya kina dada, kwa ajili ya ngozi au imekaaje?
Kama nilivyojibu hapo awali, kwanza hii kabisa ni cocoa butter. So this is unisex. Mwanaume anaweza akapaka na mwanamke anaweza akapaka na watoto wanaweza kupaka na wazee pia wanaweza kupaka, kwa sababu hii ina go na kila aina ya ngozi na umri na rika na jinsia.
Haichubui.
Haichubui, hapana. Haichubui, inalainisha ngozi na kufanya ngozi iwe inavutia.
Bei yake ipo kirafiki zaidi kwa Watanzania wale nchini.
Yes, bei yake ni rafiki kabisa, ni rafiki.
Why Hamisa? Cha kwanza sasa hivi, yani ukikaa ukiangalia influencers ambaye ana perform vizuri kwenye upande wa biashara, yani brand yake anaiheshimu, ni top classic. Alafu pia ukiachana hivyo muonekano wake jamani, yani ana ushawishi. Alafu pia Hamisa ana die hard fans. Kwa hiyo nikasema hii ni Hamisa, hakuna mwingine. Alafu pia ni mtu ambaye ana ushawishi nje, yani pamoja na nje ya Tanzania. Kwa inamaanisha nikimpa product yangu na uhakika ndani na nje ya nchi atanifikishia ujumbe.
Upande wangu, mimi nadhani ni kwa wale ambao tuseme wanatamani kuwa kama mimi, ni kwamba kwanza kabisa ni kumwamini Mwenyezi Mungu, na wewe kama wewe binafsi inabidi ujitambue ni nani na unataka nini katika maisha. I feel like hiyo ndio inakuwa rahisi zaidi, kwa sababu ukishajua unataka nini katika haya maisha, basi hata maisha yako utakuwa unayajenga kutokana na vile unapotaka kuelekea. Yes, na kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu makampuni, nimesema hii mara nyingi sana nikiwa na press kwamba makampuni yanapokuja kwako kukupa kazi yanatarajia kwa kazi yao vizuri sana, basi utaendelea kupewa hiyo kazi ama uta attract kampuni nyingine kuja kufanya kazi na wewe. Yes.
Ya mwisho kabisa kwa kumalizia, kwa mtu ambaye anatamani kuwa pengine wakala wa products za Sepako, anawapata vipi?
Okay.
That's a very good question.
Sasa kwa ambao kwanza tunawakaribisha katika familia yetu ya Sipako, tunahitaji mawakala wengi kwa sababu hii ni kazi ambayo karibia ni Tanzania na nje ya nchi. Kwa hiyo bado tunaendelea kualika mawakala. Sasa kwa ambaye anataka kuwa wakala wetu anaweza akatembelea page yetu ya Instagram @SipakoEastAfrica, TikTok @SipakoEastAfrica. Kule kuna contact zetu, atapiga simu itapokelewa na tutampa utaratibu.